Tumepata changamoto au bahati mbaya katika wilaya yetu ya Kisarawe, tumepata ajali ya basi dogo lililokuwa likitoka hapa Kisarawe kwenda Mloka na lilikuwa na takriban abiria 50 na zaidi kidogo, lakini kwa hali ilivyo baada ya ajali hiyo majeruhi waliopatikana ni 50 na majeruhi 7 hali zao zinahitaji huduma ya ziada kwa maana ya kupata rufaa, na hivi sasa tayari wengine wameshaanza kupelekwa hospitali yetu ya Muhimbili pale Moi, wengine wanaweza kuhudumiwa katika hospitali yetu ya Kisarawe. Lakini tumepata bahati mbaya, mama na mtoto wa miezi 6 wamepoteza maisha. Ombe madereva waweze kuchukua tahadhari na kuzingatia kanuni pamoja na sheria za usalama barabarani. Jambo kubwa ambalo napenda niseme, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki, basi wapumzishe mara pema peponi, na hawa majeruhi Mwenyezi Mungu aweze kuwapa taafifu, aweze kuwapa shufaa, waweze kurejea katika afya zao na shughuli zao mapema kadri itakavyompendeza Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ajali imetokea, tumepata mtihani wa kupata majeruhi, tumepata majeruhi 50 na vifo viwili. Majeruhi tumejitahidi kuwatibu kadri ya uwezo wetu, na baadhi wanaendelea vizuri, na wengine 7 tumeshafanya taratibu za kuwapa referral kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, na waliobakia hapa wengine wanapata huduma udini. Kuna baadhi walikuwa wamepata majeraha madogo madogo, tumeshawaruhusu. Kwa hiyo tuna majeruhi kadhaa udini, wengine tumewaruhusu, na kwa bahati mbaya tumepata vifo viwili ya mtoto mdogo wa kike na mama mtu mzima, bado hapo mochwari kwa taratibu zingine za mazishi na taratibu zinazofuata. Tumejitahidi kadri tulivyojaliwa, kwa sababu nguvu kazi ilikuwa inatosha kulingana na mzigo tuliokuwa nao, upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, kwa sababu uko vizuri, tumejitahidi kutoa huduma kadri ya uwezo wetu.
Naitwa Mwanahamisi Juma, nilikuwa nasafiri kuelekea Boga. Sasa kufika mbele, yani yule dereva alikuwa anaendesha kwa kasi sana. Yaani mimi kusema kweli nimejistukia nipo kwenye maji. Nilikuwa na mwanangu ana miezi 6. Sasa sijui sasa hivi yupo kwenye hali gani, simuoni. Lakini tunamshukuru Mungu.
Twaridi Rajabu, nilikuwa natokea Kigogo Fresh kuelekea Mloka. Bahati mbaya kwenye kona gari ilifeli breki, akashindwa kupunguza mwendo, alipokata kona ikalala moja kwa moja na kupinduka ikadumbukia mtoni. Mimi binafsi maendeleo yangu nimshukuru Mungu, nimepata safi yeah.
Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha na kujenga jengo hili la huduma za dharura. Ndio jengo ambalo leo kiukweli limetusaidia sana kwa wale wa majeruhi wote ambao wametokana na ajali ya leo, ambao wameweza kupatiwa huduma hapa, zaidi ya watu 50 kama ambavyo mmeona. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, jitihada zake za kuwezesha kujengwa kwa jengo hili la huduma za dharura katika hospitali yetu ya wilaya zimeleta tija kubwa sana. Katika tukio kama la leo tungeanza kuhangaika sana katika kuwahudumia wale majeruhi wetu, lakini leo tumeweza kufanya hivyo kwa wepesi kabisa kutokana na kuwepo kwa jengo hili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwa wakati huu nichukue fursa hii pia kuwapa pole wale wote ambao wameguswa na changamoto hii na ajali hii iliyotokea kwa namna moja ama nyingine. Tunawaombea majeruhi wetu waweze kupata nafuu ya haraka na wapone ili warejee kwenye huduma zetu za kawaida za ujenzi wa wilaya yetu ya Kisarawe. Wakati huu bado tunaendelea na uchunguzi kuweza kufahamu hasa nini kimesababisha ajali ile, pamoja na hisia tofauti tofauti, lakini bado tunawaachia wenzetu wataalamu kwa maana ya Jeshi la Polisi, idara ya usalama barabarani, ili waweze kufanya uchunguzi wao kwa kina na waweze kutupa taarifa sahihi ya nini hasa Ambacho kimesababisha ajali hii kutokea.